Kwenye mkesha kwamba amani haiombwi, amani inafanya nini? Inahubiriwa. Haleluya. So we speak peace. Na sisi ni wana wa Mungu, na mimi naweza sema kwamba hiki kisasi kimepatikana kwa sababu kimekutana na watu kama sisi na wengine kama sisi. Haleluya. Ambao hatutakubali mambo yaende vibaya kwenye taifa ambalo sisi tunaishi. Haleluya. Tutakuwa tunasema mambo yanakuwa sawa sawa kama vile ambavyo Mungu angependa. Maana sinasema mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama vile yalivyotimizwa mbinguni. Ya mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kuna kitu naona hivi nimejifunza. Kila mapenzi ya mwanadamu lazima pale kuna mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yaani popote ambapo kuna mapenzi ya mwanadamu, hapo hapo kuna mapenzi ya Mungu pia. Haleluya. Hatuwezi, huwezi ukakaa. Unajua kuna watu wamekaa hivyo wanasema yule atachakua tu, yule atachakuliwa tu na achakuliwe. You are wrong. Huwezi ukasimama kama mtu wa Mungu ukasema yule atachakuliwa na achakuliwe. Utakuwa haupeani mwanga. Yaani kama umesimama katikati. Erota akichakuliwa good. Erota asipochakuliwa good. Sasa wewe unafaa ujue kama mapenzi ya mwanadamu yapo, lazima pale kuna mapenzi ya Mungu, si ni kweli? Kuna kitu Mungu anataka kiwe. Kuna mapenzi ya Mungu anataka yafanyike. Mapenzi, hebu sikia, mapenzi ya mwanadamu yakishindwa haina maana haya ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hebu sikia. Adamu ameambiwa aamini katika Injili apate uzima. Akachakua mapenzi yake, akaamua kutoamini Injili. So kwa yeye kutoamini Injili, je, tunaweza tukasema ilikuwa mapenzi ya Mungu Adamu asiamini Injili? Haikuwa mapenzi ya Mungu. Kila Mungu afanyi ni kwamba aingilii uamuzi wa mwanadamu. Lakini anafanyaje? Anakupa mwelekeo, anakupa njia, anakuonyesha mwangaza ili uchakue huo mwangaza. Maana anakuonyesha mwangaza na anakusii kwamba tembea katika huo mwangaza. Wewe ukikataa, unakuwa umekataa mapenzi ya Mungu na umechakua mapenzi ya mwanadamu. So duniani humu Mungu anataka mapenzi yake yafanyeje? Yatimizwe. Licha kuwa taifa hili, ama wacha tuseme wewe umezaa watoto 10, watoto 5, watoto 20. Hufai kuwaongoza vile wewe unavyotaka. Unahitaji kujua ndani ya watoto wako, licha kuwa wewe una mapenzi yako ndani yao, jua kwamba pia Mungu anataka mapenzi yake yatimizwe ndani yao watoto. So itakulazimu, licha kuwa unawaongoza, itakulazimu kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwa hao watoto, ili uwaongoze katika hayo mapenzi ya Mungu. Haleluya. So siku zote mapenzi ya Mungu yanafaa yawe zaidi ya mapenzi ya mwanadamu. Maana mapenzi ya Mungu yanaelekeza mwanadamu katika nuru. Mapenzi ya Mungu yamesimama pande ya haki, yamesimama pande ya uhuru wa Mungu ndani yetu. Haleluya. So kwenye taifa letu la Kenya kuna mapenzi ya Mungu anataka yafanyeje? Yawe. So wewe simama ukasema kuwe vile kutakuwa. Kukiwa vile kutakuwa, hata wewe hutakuwa na peace kuhubiri Injili. Hutakuwa na uhuru wa kuhubiri Injili. Hiyo uhuru wa kusema ati kwa mkesho unasimama, sijui unahubiri vile unataka, haitawezekana. Alafu utakuta unaanza kulalamika wakati ulisema yule ambaye ataingia na afanye nini? Na aingie. Hapana. Haiwezekani. Lazima kwa watu wawili, kwa watu watatu, kwa watu wanne, lazima kuna mapenzi ya Mungu hapo katikati. Haleluya. Mungu alimtafuta nini? Mungu alitaka, ngoja acha nilete hivi. Yeah. Mungu alitaka Adamu awe kielelezo cha kueneza mapenzi ya Mungu. Akakataa. Yesu alipokuja akawachakua nani? Mitume, ili wawe kielelezo wa kueneza mapenzi ya Mungu. Si walifanya hivyo? Si ndio leo tumesimama? So yeye Yesu angesema wacha kuwe vile kutakuwa. Wacha kuwe vile kutakuwa. So si lazima, bora tu ni kuishi.
So haikuwa na haja yeye awe na mitume wale 12, maana aliwachagua na kusudi na aliwachagua akiwa na mpango kabisa. So Mungu kwenye taifa letu la Kenya, Mungu ana kusudi na taifa la Kenya. Mapenzi ya Mungu yamo katika taifa la Kenya. Anataka mapenzi yake yatimizwe. Anataka mpango wake utimizwe katika taifa la Kenya. Na Mungu tunayemwabudu, yeye mapenzi ya Mungu angetaka kuwe na rais ambaye atakuwa rais mwombezi. Haleluya. Tupime Sauli na tupime Daudi. Daudi ameinuliwa kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sauli aliinuliwa kwa mapenzi ya kina nani? Wanadamu. Haleluya. Si hapo kuna picha mbili. So kwa watu wawili kuna mtu ambaye Mungu amechagua na kuna watu wawili hao, kuna yule ambao wanadamu wamefanya nini? Wamechagua. So tukiacha wanadamu wachakue mapenzi yao, tutakaa sawa sawa? Tutakuwa na peace kweli? Tutaumizwa wanadamu. Licha kuwa injili utahubiri, lakini hujui kama uenda utahubiri injili kama wakati wa mitume. Kwa fujo, unapigwa, unaambiwa fanya hivi, unapimiwa hewa, hauna amani, hauna free, yani hauna ile freedom ya kueneza hiyo injili. Unahubiri kujificha ficha, kwenda kwa mkesha unajificha ficha, mnakontroliwa. Mungu hawezi taka kanisa likontroliwe. Mungu ndiye ana control kanisa mwenyewe. Haleluya. So kati ya Daudi na kati ya Sauli lazima kulikuweko na mtu ambaye Mungu alikuwa ametaka mapenzi ya Mungu pale. The same same kwa taifa la Kenya. Mungu apigi kura, lakini kwa watu hawa Mungu mapenzi ya Mungu yako kwa mtu fulani, yako kwa mtu mmoja. Mimi sitaji mtu, lakini nataka wewe unielewe, mapenzi ya Mungu yako wapi? Kwa mtu. Licha kuwa Mungu apigi kura kumchagua mtu, lakini mapenzi yake huwa yanapaki kwa mtu fulani, ama yanapaki kwa mtu ambaye Mungu ameona kwa kupitia huyu angalau watu wangu wanaweza wakakaa angalau, yani angalau hata licha kuwa hatafanya peta sana, lakini kupitia yeye kunaweza kuwa na hiyo freedom, kunaweza kuwa na hiyo watu wakawa kanisa likasikia raha angalau jamani.
Tuelewe, licha ya kuwa maybe mapenzi ya Mungu mahali iko, licha ya kuwa wanadamu watafanya mapenzi yao, haina maana kwamba Mungu hakuwa na kusudi kwa huyo mtu.
Yeah. Alina, yani licha kuwa Mungu mapenzi yake yapo na wanadamu wachakue nje ya mapenzi ya Mungu, haina maana. Wanadamu akichakua nje ya mapenzi ya Mungu haina maana. Yani huwezi ukasema hata yule amechakuliwa ni Mungu alitaka ama ni mapenzi ya Mungu. Utakuwa utaelewa vizuri. Adamu amechakua kutokuamini. Huwezi ukasimama ukasema ya hata haya yote tunaweza tukamshukuru Mungu maana ni mapenzi ya Mungu Adamu kachakua hivyo. Hapana. Adamu alichakua nje ya mapenzi ya Mungu. So pia Kenya tunaweza tukachakua nje ya mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Na kutakuwa na result ambazo si nzuri.
Ya. Sauli si aliitishwa. Wana Israeli waliitisha mfalme. Mungu kusema Sauli achakuliwe, si kwamba Mungu ndiye alitaka Sauli achakuliwe. Mungu yani mioyo yao. Mungu aliwapa matokeo ya mioyo yao. Vile ambavyo Adamu ametenda dhambi, akaambiwa matokeo ya yeye kutenda dhambi. So Sauli ilikuwa ni matokeo ya mioyo. Maana Mungu hawezi kuwa Mungu kwa nini Mungu alianza kueleza mfalme ambaye anakuja atafanya hivi, anafanya hivi? So aliwaelezea mambo yote ambayo Sauli atawafanyia. So kwa nini Mungu aliwaelezea? Kwa sababu ni mioyo yao ilitamani, ni mioyo yao ilitisha, ilikuwa ni mapenzi ya mioyo yao. Na Mungu hawezi pinga, akawapa exactly hicho hicho walichokitaka. Haleluya. Aliwapatia. So mimi kama mtu wa Mungu ama mimi kama mwana wa Mungu, mimi nasimama pande ya mapenzi ya Mungu. Na ni ombi langu kwamba mapenzi ya Mungu ndio yatafanya nini?
Itatendeka.
Yatatendeka. Haleluya.
Amen.
Ya, mapenzi ya Mungu ndio yatatendeka. Maana Mungu anataka fearing president, yani God fearing president, president ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake. Mungu anataka president ambaye anaomba. Anataka mke wa president awe ni mke ambaye anaomba. Haleluya.
Awe ni mke ambaye anaweza akasimama, akisimama anatangaza habari za Mungu.
Ama mtu ambaye anaweza sikia wa utumishi wa Mungu.
Yeah. Licha kuwa maana ikiwa ujue, by the way, kila ambacho Kenya inaenda kufanya siku ya Tuesday kitakuwa kinaamua kila ambacho kinakuja vile tutakavyokuwa tukienenda mbele. Tukiamua vibaya, tujue tukichakua vibaya tumeamua vibaya, maanake tutapata matokeo mabaya.
Ambaye.
Na ni ombi langu, State House mwenye atakuwa kwenye State House ni mtu ambaye ni God fearing. Hallelujah.
Amen.
Ni God fearing. Niliona mtumishi mmoja kwenye Facebook ni wa neema. Hata nafikiria huyu nani Onainga hajawahi pinga uamuzi wa mtu wa kuchagua president, ni kweli?
Anakuwaga pia anakuwa kampeni na watu wenye wana kampeni ana kampeni, lakini
Yeah. Hivyo ndio nampenda sana. Yeah. Alafu tena hata kuna mwingine pia ni wa neema kabisa, huwa anamfuatilia mzuri sana. Akasema yeye alisema ana support mtu fulani na akasema sababu zinazofanya yeye amsupport. Wewe ukiniambia una support fulani, unaweza nipa sababu? Si unafaa peane sababu. Wacha kusimama ukasema mimi nasema fulani tu kwa sababu bora tu mimi naona tu ni mzuri. Usijudge kwa nje. Mungu anasema naangalia roho. Haleluya. Tukichakua vibaya watu wa Mungu, wanadamu kama watachakua vibaya, watakuwa wanataka taifa letu, hatutakuwa na uhuru. Tutatawaliwa na makina Herode. Maherote watakuwa nasumbua. Mungu anataka kuwe na president wa mtu wa kuomba, mtu ambaye atasimama hata kama hatakuwa full in the church, lakini ni mtu ambaye ndani yake kuna hofu ya Mungu, ni mtu anaweza sikia. Enda uchague mtu ambaye amsikii Mungu. Alafu miaka 5, unajua niliambia mtu mwingine akaniambia, lakini uzuri miaka 5 si mingi, atakaa tu na ataondoka. Nikamwambia wewe ndio unasema miaka 5.
kijana mitatu
Wewe unga umekosa unga miezi mingapi?
sitati.
Unga umekosa, si kwa miezi mingapi umekosa unga? Umeona vilio ama hujasikia? Na sasa miaka mingapi?
5.
Utakuwa umepumua kweli. So amani itakuweko. By the way, unaona the coming election itakuwa ni historic election. Itakuwa yani ni election ambayo itakuwa ya kipekee. Hallelujah.
Amen.
Wanadamu wamechoka kupigana.
Amen.
Tumechoka ama hujachoka? Wanadamu wamechoka kufanya nini? Kupigana. Hao wanadamu ambao wamekuwa wakipiganishwa siku hii, leo hii wameanza kuwa mandugu.
Imekomaa.
So wewe utakapokuwa una mobilize, maana najua kuna wale wana mobilize kwamba watu wake wasimame kupigana, watu hao watakuwa shame. Na hivyo ndio tunatamka yeyote ambaye ana mobilize watu kwamba walete fujo kwamba ameshindwa, akeukwe na hao watu wamwambie haiwezekani. Kama umeshindwa, umeshindwa. Kubali umeshindwa. Wewe kama umetangazwa kwenye president kwamba hujapita, kubali tu kwamba umeshindwa. Wacha kuambia watu wasimame kitete, wapinge. Wewe hebu nikuulize, watu wangapi? Si kuna watu wanne kwa ballot? Ni wanne? Wenye watashindwa asikuje kwako kukwambia twende vitani. Wewe akija mwambie, sie mimi niliyekuwa ninashindana. Aliyekuwa anashindana ni wewe.
Ni wewe.
Wewe na miguu yako na akili yako, nenda mbele, utafute huko msaada.
Kabisa.
Mimi siendi kotini, wewe mwenyewe enda kotini. Kama huko utatetewa, well and good. Kama hutatetewa, hivyo ndivyo kumekuendea mrama. Vumilia na matokeo yako.
Ndio nafasi.
Na maisha hayataishia pale, bado tutaendelea kuishi. So usikubali kufanya nini? Kushawishiwa na mtu, licha hata akupe milioni ngapi. Mwambie ninapokuja kwa suala la kupigana kwa sababu ya uongozi, nilishachanuka. Mimi haunipati ng'o. Nimesimamia nini? Amani. Haleluya. So tunaenda kuwa tuna amani katika taifa la Kenya, na zaidi sana hata wakati wa election itakuwa election bora zaidi. Haleluya. Itakuwa historic.
Yani itakuwa ya amani, itakuwa ni ya kipekee, itakuwa yani peaceful, itakuwa kwani yani itakuwa historia Kenya. Itakuwa historia Kenya. Haleluya. Na hii ndio inaenda kubadilisha mpaka yani ita influence mataifa mengine kwamba tumeona kitu ambacho hatujawahi shuhudia kwenye taifa la Kenya. Hii kimekuwa cha kipekee. Haleluya. Yeah.
Itakuwa historic because hata vile ambavyo watu wanafikiria huenda itakuwa hivyo, that's why itakuwa historic.
Yeah.
Yaani mambo mengi itakuwa tofauti na hii election kama zile zingine.
Tunamshukuru Bwana. Yeah. Exactly. So wakati utaenda kwa ballot, jua kwamba wewe umesimamia mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kabla hujafanya uchaguzi, tafadhali fikiria twice. Think twice. Hallelujah. Je, ninachokifanya hiki ni mapenzi ya Mungu ama ninafanya kwa sababu ya tamaa na misukumo yangu kama binadamu? Mungu akutie nguvu. Hallelujah. Zimebaki siku ngapi? Moja.
Moja tukesha tu.
Kesho peke yake. So election itakuwa peaceful. Wanadamu wamechoka kupikana, hawatakubali kupikanishwa tena. Kutakuwa na amani. Hallelujah.
Alafu kuna kitu kingine nimesikia Milly akisema. In fact, licha ya kuwa tunajua mapenzi ya Mungu, kuna njia ambayo tunaweza fanya tutimize yale mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Usikae licha ya kuomba, sasa hapo ndio imani inaingilianga, imani ambayo iko na matendo, si ya wokovu.
Unaamini lakini
Imani hii tuko nayo kwamba licha ya kuwa mapenzi ya Mungu yako kwa mtu fulani, usikae tu ndio useme mimi naomba mapenzi ya Mungu itendeke. Lazima ufanye jambo. Ambayo jambo gani?
Fanya jambo.
Uende kwa ballot.
Yeah.
Uende uweke kura yako katika mapenzi ya Mungu ili yaweze kutimika.
Yeah. Yeah.
So ni lazima hiyo imani uko nayo na hiyo kuomba umeomba uambatanishe na matendo ya kuenda kupiga kura.
We, hapo umesema. Hatutaki kusema nani atakuwa president. Wacha leo ibaki siri.
Acha ikuwe hiyo.
But the muda mwingi tumekuwa tukisema, eh? Muda mwingi hata tukiwa kule tulipomolewa kule tulipomolewanga. Kuna mambo mengi tulikuwa tukizungumzanga sana. Na tunashukuru kwamba tulikuwa tunayaona yakifanyika hivyo, lakini leo hatutasema mambo mengi. Ndio yapo. Haleluya. Yapo. Yapo kabisa. Ujue moyo, ujue roho yako ni taa ya Mungu, si kama unajua hivyo. Biblia inasema roho yako ni taa ya Mungu. So roho yako ujue inamulikanga. Huwa inamulika, inaweza ikasense mambo mengi sana. Roho yako inaweza ikasense mambo mengi, inaweza ikaona mambo mengi mbeleni. Inaweza ikaona mambo mengi, lakini wacha tuachie pale. Wacha tuachie pale. So tulifanyika wenye dhambi katika Adamu, ikiwa ni part 5. Cha leo tukimbishe kidogo tuone tu penye tafikia. Alafu kama tutamaliza tamaliza Sunday. Sunday hatuwezi kosa kumaliza. Tunaenda chapter 1, chapter 2, chapter 3 kwa sababu ya kutaka kujua zaidi. So kama unaandika kichwa cha ujumbe, tulifanyika wenye dhambi katika Adamu part 5. Tulifanyika wenye dhambi katika Adamu part 5. Yeah. Jana mhubiri mwingine anasema Mungu hata alisema hivi, alisema hata kama yule atachaguliwa atakuwa Herode, ni sawa tu, bora kuwe na amani. Maana hata Yesu alifanya kazi kwenye uongozi wa nani? Wa Herode. Ai, nimefikiria hilo jambo bwana, ai, linanisumbua kwenye akili. Wewe hujajua wakati wa Herode mitume walipitia nini? Wakati ule. Hujui wewe. Yaani hicho kitu hata huwezi ukaomba kihappen leo hii.
Tena unafikiria ilikuwa mzuri wakati hata anatumanisha Yesu aitwa akasema ende waambie mwe.
Imagine.
Unafikiria ilikuwa imefikia wapi?
Ndio Yesu aseme endeni mwambie huyo mbweha anakuja kuhubiri huko leo kesho mpaka karibu siku ngapi hapo. Wewe ndio ifikia pala haikuwa rahisi. Wewe usikie Herode anatumanisha kwamba Yesu asienda kuhubiri katika mji fulani. Wewe utaweza kusimama kama mitume?
Yes.
Mitume unajua walichinjwa, ama si tunajua hivyo? Historia inatueleza kabisa. Mitume walichinjwa, walikuwa wanachinjwa kwa sababu ya nini? Ya Injili. Sasa kuna mataifa ambao wamepaniwa, hata huwezi simama na Biblia, huwezi mtaja Kristu. Ukitaja Yesu wewe umewawa. Alafu kabisa uombe kwamba ya happen Kenya.
Tusidanganyane kama tunaweza simama kama mitume, sababu tumeshuhudia kwamba wakati wa corona hakuna mtu alisimama.
Yeah. Alafu ni wangapi walikuja kanisani?
Corona tu imekuja tu ikasababisha watu. Hakuna, wachache sana, hata kidogo.
Tulikuwa tunakuja tunapitia hii mlango wa nyuma.
Yeah.
Tunanyemeleana huku polepole hivi. Hata tuko humu ndani lakini hofu imekujaa. Ukisikia kama kuna mtu anapisha huku nje mnakaa kama mnanyamaza kwanza, mnasikiliza. Polisi wamekuja nini? Alafu niambie kabisa unaomba kwamba hata Herode wakati wake Yesu walikuweko tu. So hata kama Herode atapita, bora amani kuweko. Ndio injili election inaweza fanyika, itafanyika, amani itakuwa kama vile ilivyo leo. Lakini kama Herode atachakuliwa, uongozi wa Herode jipange sawa sawa. Na hivyo ndio utaona mikusanyiko unayoiona leo nyingi hautaiona. Utakuwa unaona mtu mmoja, watu wawili peke yake. Wengine wamejificha, wameokopa kwa sababu ya nani? Ya utawala wa Herode. Herode atawapata. Na wewe nitanganya. Manini iliwekwa hiyo, mnaita nini? Mnaita block, eh? Lockdown, eh? Si lockdown ziliwekwa. Unajua mimi kuna kitu nilijifunza. Nilikuwa nafikiria wanadamu wanaweza kusimama wakashinda serikali. Nikakuta kumbe serikali bwana iko powerful kuliko wanadamu. Kama wewe kwa kipindi cha corona mnaweza kipindi, si mliona wanadamu walikuwa wanapelekwaje? Twende huku turudi huku. Twende huku turudi huku. Hebu angalia watu mmesafiri, inaitwa lockdown, not road block. Lockdown inawekwa kama mmesafiri. Wewe ulisikia wakati walikuwa wanateta, walikuwa wanasema acha tufungue warudi. Utajipanga vile utakuja. Yaani mtu anakaa akiamka, unasikia leo rais amefunga amesema makanisa, mikusanyiko ya makanisa ifanye nini? Ifungwe. Huyu jamaa anatufanyaje? Yaani tulikuwa tunapelekwa pelekwa hivi. Alafu wewe unasimama unasema hata Herode atawala haina shida. Corona peke yako hujajifunza. Haya jamaa, wewe utakuja na mikono tupu, hao watakuja na tear gas. Ama utaniambia sitakuja na imani. Wewe simama na imani utapigwa na tear gas. Hiyo huo moshi utasimama na imani ati moshi usikuingie kwa maji, utakuingia tu utaanguka chini. Wewe si niambie ati ama mniambie ati Herode ataingia, akishaingia alafu akisema tu ataka kuwadhulumu wa Kristo tutaambatana. Jaribu. Mimi sitakuwa kwa wale wataambatana. Wale watakuambatana ati haki yetu kama Kristo, mimi sitakuweko. Mimi sitaki kujeruhiwa na kukimbia mbio.
Haki yetu iko hapa saa hii katika uchaguzi. Hapo ndio tunafaa tujue haki yetu kama Wakristo. Haki yetu ni katika mapenzi ya Mungu.
Ya.
Si bara.
Sisi tuna uwezo tuseme kwamba lazima mapenzi ya Mungu ifanye nini? Yatatimia. Tunasema yatatimia, yatatimia. Watu wakuwe convinced kwenye akili zao, kwenye mawazo yao. Waone Mungu, wasione vitu, wasione tamaa zao zikiwasukuma ndani yao. Haleluya. Ni part 5. So tuliona kwamba hatukutenda dhambi katika Adamu. Nafikiria pale tumetokea, bali kule tumetokea tuliona kwamba hatukutenda dhambi. Tuliona kwamba hatukutenda dhambi katika Adamu. So dhambi haikuwa ya kurithi. Dhambi haikuwa ya kurithi. Nataka tusomee Matthew chapter 1 verse 20. Na nafikiria mama niliona kwenye group la mama hapa lako wewe, not kwenye group, kwenye nini yako ya timeline ya profile ya Facebook. Hiki chenye tumekifundisha hapa kilionekana, maana kuna vile uliandika vile wewe ulivyo mtakatifu na si ulisemaje, alafu kuna jamaa si vile sikusoma, huwa sipendi sana kusoma za watu wanaoudhi wengine, huwa naangalia kidogo na huwa sitaki sana kwenda in details. Maana niliona kama kuna mahali aliandika wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini ameandika Kisungu. So unaona amenukuu tu hiyo. So wote wametenda dhambi kulingana na yeye ni watu wa pamoja na leo. Yaani anamaanisha mpaka wewe. So.
So wewe ukasimama ukamwambia huna dhambi wakati yeye anasoma pale anasema wote. So hebu niambie kama hujafundishwa na amenukuu na wewe hujawahi sikia hicho kipengele kwa Biblia, alafu ukaenda ukakisoma, si atakushawishi? Atakushawishi haraka, alafu utasema ah, pastor alisema hatuna dhambi. Pastor alisema si tumesamehewa, lakini kipengele kinasemaje? Wote tumetenda dhambi. Pastor kuna vile ambavyo huwa ashikanishi maneno vizuri. Lakini na ukipelekea pastor na akisome, kama ana ufunuo wa hicho, anasema ni kweli. Unajua atajaribu kukanganya, ya, lakini tumetenda dhambi ndio sababu huwa tunatubu kila siku. Unafaa utubu kila saa, kila sekunde unatubu. Sasa na kuconvince. Sasa niliona kichwa tu chenye umeandika kimeleta, yani wenye hawaelewi si unaona wanashangaa. Unasemaje vile wewe ni mtakatifu, huhesabiwi dhambi nini, umetakaswa, umesamehewa. Na Biblia inasema ukisema huna dhambi unakuwa umejitanga, si umejitanganya, si umefanyaje?
Hata mwingine alisema Mungu tusaidie. Niliona tu hata mimi lakini
Mwingine ameandika pale.
hakuna
Mwingine alisema Mungu si tufanyeje.
tuhurumie. Naona tu
Watu wa Mungu, wakati mwingine unajua tunapojifunza, mimi nakusihi kuwa serious kupokea haya maneno. Watu watakuchallenge. Ukisimama na neema, maana neema inaleta furaha sana. Wewe ukiandika unakutashangaa comments zenye zinakuja zingine za matusi, mwingine atakwambia kwenda wewe utaiwo worship kabisa wewe. Wewe utatukanwa. Unafaa kama unajua ukweli. Wewe unawaelewa hawa, si kweli? Jua tu kwamba yeye hajui huo ukweli. So hatukutenda dhambi kupitia nani? Adamu. Na hatujarithi dhambi za nani? Za Adamu. Matthew chapter 1:20 inasemaje? Tufungue hao wote pale. Matthew ni Matthew ndio Mathayo, Mathayo ndio Matthew, Matthew ndio Mathayo. Matthew chapter 1 verse 20.
Mathayo 1:20 anasema hivi: Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
So tuelewe kwamba unamfahamu malaika kwa kile anachosema. Unamfahamu malaika kwa kile anachosema. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. So malaika wa Mungu alisema maneno hapa. Akisema, aliambiaje Yusufu mwana wa Daudi? Alimwambia usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa unamfahamu malaika kwa kile anachosema. Kwa vile anavyo kwa kile anachosema, kwa kile anachosema. So hauwezi, yani haumjui malaika vile anavyokaa ama anavyo kwamba hana upaya. Yani useme huyu anakaa hivi, huyu malaika amekuja anakaa hivi na ana upaya. Hapana. Unamfahamu kwa kile anachosema, unamjua kwa kile anachosema. Sio useme ati sijui anakaa hivi. Malaika amenitokea, sijui anakaa hivi, sijui alikuwa hivi. Unamfahamu kwa kile anachosema. Maana anayeandika hapa anasema malaika wa Mungu alimtokea. Si anasema hivyo? Malaika wa Mungu alimtokea. Elewa kitabu cha Matthew ama Mathayo kimeandikwa baada ya miaka mingi, baadhi ya nyaraka zilikuwa tayari zimeshaanza kuandikwa. So anayeandika, wewe unaniambia aliona malaika? Huyu aliandika alimuona malaika? Mwandishi hakumuona malaika, yeye alijuaje malaika akamtokea katika ndoto? Maanake anafahamu kwa sababu ya kila ambacho huyo malaika alifanya nini?
alimwambia.
Alisema kwa Yusufu. So huwezi ukasema anakaa hivi, sijui anaonekana hivi. Ni kwa kila ambacho anakisema ndio unafahamu, oh, huyu ni malaika. Huyu ni malaika. So huwezi sema anakaa hivi, hapana, ni kile anachosema. So malaika ni viumbe na wanajifunza kwa wanadamu.
Malaika ni viumbe wanajifunza kwa wanadamu. Malaika ni viumbe ambao wanajifunza kwa wanadamu. Malaika ni viumbe wa rohoni, yani unafaa ujue ni wa roho, wa rohoni. Malaika ni viumbe ambao wanajifunza kwa wanadamu, wanapata taarifa kwa wanadamu. Malaika ni viumbe wanaojifunza kwa wanadamu, wanapata taarifa kwa wanadamu. Malaika wa Mungu alimtokea katika ndoto na akasema mambo haya. Hii ni scenario, hii ni story ambayo unaelewa. Yusufu alipoona Mariamu ana mimba, Yusufu alikuwa anataka kukimbia hiyo mimba, maana alishangaa hii mimba mimi kawa bibi alafu kapatikana na mimba, mimi sijamjua, akatoa wapi mimba? Mimi sikubali hii, nitatoroka. So akaambiwa usihofu, mchukue awe mke wako. So alikuwa na mashaka afanyeje? Yaani ni kama unapanga kuoa msichana fulani alafu muone na mimba, utamuoa kweli?
Ngazi
Si rahisi. Sasa unashindwa, mimi napanga ndio maji. Wewe ulikuwa unapanga kumuoa msichana fulani, sasa unamuona na mimba, unajua utakuwa na maswali. Huyu ni kama hata ana mtu mwingine tayari.
na sawa hamjaonana.
Nyinyi hamjawahi onana na yeye, yaani hujamjua, unaelewa Biblia nasomsa Luka Samaju. Yaani hujamjua alafu unamuona na mimba. Bahati nafikiri utapiga hesabu mara nyingine bwana. Hii yaingia akilini bwana. Ai. Mimi sijamjua, hana mimba. Ai. So wakati Yusufu anapanga asiendelee na relationship, amwache, malaika akamtokea akamwambia hapana, usihofu. Haleluya. So akamwelezea hiyo mimba imetokea wapi. So malaika ni viumbe ambao wanajifunza kwa wanadamu na wanapata taarifa kwa wanadamu. Malaika hawafahamu kuhusu wokovu. Malaika hawafahamu kuhusu wokovu. Niliwaambia watu wa Mungu tunajifunza na tunafundishwa vyema kabisa. Kuna makanisa ama kuna madhehebu ambayo inainua malaika hata kumuliko Yesu. Utasikia malaika anasema hivi, malaika akanitokea. Alafu utaanza kusikia mimi ni malaika Gabriel. Mimi ni malaika Gabriel, nimekuja, nimeleta ujumbe, leta ujumbe. Yeah. Watu wanamsikiliza malaika nani? Gabriel. Alafu malaika Gabriel anawaambia, Bwana, kanisa kusanyiko la Mungu watu hatupati taarifa ya malaika, tunapata taarifa kutoka kwa mwana ambaye ni nani? Ni Kristo aliye ndani yetu. Tunafaa tuelewe malaika hawajawahi kaa ndani ya mwanadamu. Malaika wanakaa nje ya nani? Ya mwanadamu. Ndani yetu anayekaa ni nani? Kristo pekee yake. So Kristo anasema nasi kutokea wapi? Ndani. Haleluya. So malaika hawafahamu kuhusu wokovu. Hawafahamu kuhusu wokovu. Wanadamu ni chuo cha malaika. Wanadamu ni chuo cha malaika. Nikisema wanadamu ni chuo cha malaika, manake malaika wanajifunza kupitia kwa wanadamu. Malaika, najua hii ni topic, yani kuna watu ukiwaambia malaika ajui mambo ya wokovu atasema ai, wewe umetakanya. Ukimwambia malaika anajifunza kwa wanadamu atakwambia mimi najua malaika ni zaidi yetu. Nakwambia sisi ni zaidi ya malaika. Haleluya. Mwamini ni zaidi ya malaika. So mtu asipokuwa, nimesema wanadamu ni chuo cha malaika. Mtu asipokuwa na ufahamu na malaika naye hawezi kuwa na ufahamu. Aha. Mtu asipokuwa na ufahamu na malaika naye hawezi kuwa na ufahamu. Malaika naye hawezi akawa na ufahamu. Ehe, tuendelee. Malaika siku zote wanajifunza kwa wanadamu. Malaika siku zote wanajifunza kwa wanadamu. So ukisikia unafundishwa fundisho lingine linasema mtume malaika aenda aponye mtu fulani.
Yesu hajawahi tuma malaika waende waponye wagonjwa. Yesu alisema nyinyi nendeni. Haleluya. So wewe kwa kupona kwako hautegemei malaika aje kukuponya, unamtegemea nani? Kristo katika uponyaji wako. Haleluya. So unajuaje malaika wanajifunza kwa wanadamu? Unajuaje malaika wanajifunza kwa wanadamu? Ni swali. Unaweza andika hilo swali. Maana nimesema malaika wanajifunza kwa wanadamu. Unajua uzuri wa habari za neema, unasema maneno alafu unauliza swali mwenyewe. Maana hili swali linalouliza unaweza ukaulizwa na mtu mwingine. Ukimwambia malaika ni viumbe ambao wanajifunza kwa wanadamu, wanapokea habari kutoka kwa wanadamu, hawajui habari za wokovu, atakuuliza wewe umejuaje? Umejua kupitia hiki kitabu cha nani? Peter, First Peter chapter 1 9 to 12. First Peter ndio Petro. Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza. So ni First Peter chapter 1. First Peter chapter 1 verse 9. Tutasoma mpaka verse 12. Tufungue. Acha mimi sijafika bado. Acha tufike hapo wote. Peter wangu amekaa wapi huyu? Peter. Acha nimtafute. Napenda kujificha sana. Huyu Peter ni yule mzuri ambaye huyu ni Peter ambaye ni mzuri. Peter huyu ni mzuri. Alipata habari za Yesu na akaamini. Licha kuwa alikuwa anakataa mwanzo, lakini mwisho aliamini. First Peter chapter 1 9 to 12 inasemaje?
Mstari wa 9 anasema hivi:
Tusikize vile watasoma.
katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
So mwisho wa imani yetu anazungumzia ni wokovu wa nini? Wa roho zetu.
Roho zenu. Katika habari ya wokovu huo
Anaposema katika habari ya wokovu huo, haina maana kwamba aliyokuwa anaambia hawana wokovu. Anawafundisha kutokea nini? Kutokea Musa. Haleluya. Anaposema katika habari ya wokovu huo, manake ni kutokea Musa. Anasemaje?
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
So habari za wokovu huo kutokea Musa, manake kutokea Musa habari za wokovu zilinenwa. So manabii kuanzia Musa walifanyaje?
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza kwa habari ya nini? Kwa habari ya wokovu. Haleluya.
Amen. Ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
So kutokea Musa ama kutoka Musa walihubiri kwa habari za neema iliyokuwa itafanya nini? Itafunuliwa kupitia nani? Yesu Kristo.
11. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Sikia sasa. Anasema wakatafuta ni wakati upi? Yaani ona, wale na wangapi wameshawahi, unajua hii kisasi hiki kinakanga cha digital hiki ni cha ajabu sana. Ni wangapi ambapo wakati wameshawahi ona TV ya manyunyu? Ile za black and white. Zile zilikuwa zinaleta mchele, alafu unasearch kama mchele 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 mchele. Alafu unaona picha, alafu ujue area sayo inafanyaje? Area inatingizwa huko nje. Alafu unaona kapicha papo kametoka tena. Ulikuwa unaona? Unaona ina search, unatafuta tafuta, alafu unaona kapicha, wakati kapicha kanakuja si sauti unasikia. Unasikia sauti, alafu tena mchele imeingia imefuta kapicha kenyewe, unatafuta tafuta. So manabii walikuwa wanafanyaje? Picha ana ufunuo kuhusu Kristo ambaye ndiye wokovu ulikuwa kupitia yeye. Sasa jamaa hawa manabii wanashangaa, wanaona ufunuo unakuja pap, tena ufunuo unapotea. Kidogo wanaona pap. Sasa walikuwa wanashika haraka, wanakitaka hicho kitu. Maana katika ufunuo wa Kristo kuna sauti. Ndio unasikia, unajua ufunuo ndio unasikia wakati unalisoma neno la Mungu unafanyaje? Unapata kuna kitu kiko ndani. Unapopata ufahamu, unapopata ufunuo wa kile ambacho unasoma, ndio hiyo sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa walikuwa wanaona kitu inakuja sharp. Ndio sababu unasikia huyu anaitwa nani? Huyu akina Ezekieli. Unasikia neno la Bwana likanijia. Neno la Bwana likanijia, Bwana akasema. Si kuna uwezekano hajasikia kabisa Mungu ananena kwa sauti kubwa.
Lakini alikuwa anasikia wakati, maana walikuwa wakisoma Musa, ndio unakuta vitu wanahubiri kutokea Musa, walikuwa na msingi. Wakati wanasoma kwa habari za Musa, Mungu anajitukuza kupitia maneno ya Musa, Mungu anasema na wao wanafahamu. So manabii hawakinzani na Musa kwa sababu walimuelewa Musa, walisoma kwa habari za Musa wakaelewa ni kitu gani Musa alikuwa anasema. So walikuwa ufunuo unakuja unapotea. Unaweza kuta nabii anaongelea mambo fulani, alikuwa na story yake fulani, alafu maana mambo yote ambayo yameandikwa kwa Genesis mpaka Malaki si mambo yote ambayo inamhusu Mungu. Kuna stories za wanadamu pia zipo ndani. Sasa manabii anakuja, alikuwa anazungumza topic fulani, ako kwa shughuli zake ananena, alafu anaona ufunuo, anasema huo ufunuo. Haleluya. Neno la Bwana likanijia. Oh, alikuwa na mambo ya kwa shughuli zingine, anasema story fulani, alafu anasikia amepata ufunuo. Mungu anasema na yeye kuhusu habari ambazo zitakuja mbele. Haleluya. Wakaandika mambo haya. So sasa kwa sababu walikuwa wanaona, nataka unielewe, maana pia hawakuwa na full revelation, hawakuwa na utimilifu wa hicho ambacho walikuwa wanakiona. Kile wanakuja kama yale manyunyu vile unaona, inakuja inapotea, inakuja inapotea, inakuja inapotea. So wakawa na maswali, haya mambo tunayaona, hili jambo nimeliona leo, litatokea lini? Naona sijui mimi yatatokea lini haya mambo, maana naona kuna mambo yanaonekana, naona mambo fulani, naona kuna kitu kinatendeka, naona kuna kitu kitafanyika, lakini mimi mwenyewe sijui ni wakati gani kitafanyika. Haleluya. Sasa anasema wakatafuta ni wakati upi. Yaani wameona kwa habari ya wokovu, wanaona kwa habari ya mateso ya Kristo, kufa na kufufuka kwake, lakini hawajui ni wakati gani Mungu atakuja, ni wakati gani huyo Kristo atapata mateso, ni wakati gani huyo Kristo atakufa, ni wakati gani huyo Kristo atafanya nini, hatafufuka. So wakafanya nini? Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. So Roho wa Kristo hajawahi kaa ndani yao. Haleluya. Inataka uchambuzi zaidi pale. Roho wa Kristo hajawahi kaa kwa watu wa Agano la Kale. Roho wa Mungu ameanza kukaa ndani ya watu wakati Kristo amefanya nini? Amefufuka. Haleluya. So huu ni ujumbe walikuwa wanaupata. Wanaupata, unapotea, wanaupata. Si kwamba Roho alikuwa anakaa ndani yao. Siku wakati mmoja Mathayo alifafanua hapa mahali na akaweka na vipengele vingi. So anasema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia. Kutangulia maana yake yani alishasema kabla, alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo. So Mungu alifunua mambo haya kwa manabii, mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Utukufu utakao kuwako baada ya hayo ni Yesu kuketishwa, yani ufufuo. Ufufuo wa Kristo maana yake kwamba Kristo anafufuka, anakufuka kwa Kristo ni Kristo kuja kwetu. Haleluya. Kristo kufufuka ni yeye kuja kwetu, ni yeye kuja kuketishwa ndani yetu. So kutukuzwa kwake, utukufu utakaofuatia ni kila ambacho Kristo anafanya sasa ndani yetu. Ni Yesu kufufuka na kuketishwa kwa waaminio. Haleluya. Haleluya. So anasema hivi, anasema wakafunuliwa. So walipokuwa wanatafuta ni wakati wa namna gani haya mambo yatafanyika, wakafunuliwa tena, wakapata tena ufunuo ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Yaani haya mambo mnayoyaona si kwa ajili yenu wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. So mambo ambayo manabii walihubiri, manabii walitabiri, walihubiri na kutabiri kwao ndio kulikuwa kusema mambo yale, ndio kulikuwa kuhubiri mambo yale, kuyatangaza mambo yale. So wali prophesy mambo ambayo yalikuwa yatatimia kwa kisasi ambacho kitakuweko wakati wa Kristo. So mwandishi anasema manabii wamesema kwa mambo ambayo yalikuwa yatakuja kutimia wakati wetu na yametimizwa ndani yetu. Haleluya.
So wakati Bwana, wakati ambapo manabii walikuwa wanatabiri kwa habari ya wokovu, malaika walikuweko pale wakichungulia waone. Sasa nabii hakuwa anapata ufunuo alafu anakufa na ufunuo. Nabii alikuwa akipata ufunuo anasema, haleluya, anasema na kuandika. Nielewe vizuri. Maybe niko kwangu kwa nyumba, alafu napata ufunuo, naandika huo ufunuo, naandika huo ufunuo, nakuja nasema kwa watu. Maana hawakupewa ufunuo wakae nao, walipewa ufunuo kwa kisasi hicho. Haleluya. Walikuwa wahubiriwe, waamini ahadi ya Mungu ambayo itafunuliwa baadaye, itatimizwa baadaye. So si nabii anako kwa nyumba, anapewa ufunuo, anaandika vitabu, alafu nyinyi mnaanza kukutana tu na vitabu. Ndugu Joshua aliandika vitabu na hajafafanua, hajatuelezea. Lazima baada ya kupata ufunuo, ana wakati wanakusanyika kwenye shughuli zao za ibada, inabidi awaelezee watu ni nini alichokipata. Haleluya. Ni nini ambacho alikipata. So wakati manabii wa Agano la Kale walikuwa wanapata ufunuo kuhusu mateso ya Kristo pamoja na utukufu ambao ulikuwa utafuata baadaye, utakuwa utafuatia, walikuwa malaika, maana si walipokuwa wanatangaza mambo haya, malaika wanakaa malaika ni viumbe ambao wanaishi duniani na wako pamoja na wanadamu. Malaika wako duniani, si hata Mungu yuko duniani. Mungu akae yuko juu, anakaa duniani na sisi. So malaika nao wanakaa duniani. Sasa siku zote malaika wanafanya kazi pamoja, wanawahudumia wanadamu. So malaika wako duniani kwa ajili ya wanadamu. Sasa maana wameumbwa kwa ajili yetu. Sasa malaika anaposikia ukitamka kitu, ako pale kusikiliza unachokisema. Unasikia dada? Ako pale anasikiliza. Sasa manabii hawako wanapata, umeelewa TV ya manyunyu? Wewe unaelewa? Hebu nisikizeni. Wakati wacha tuseme kuna tangazo, kuna inaitwa breaking news. Amsheni huyu. Breaking news. Naona. Ona breaking news. Wakati unasikia ona breaking news, kila mtu anakuwa alert. Tuko pamoja? Breaking news. Shop. Unaangalia. Sasa ona malaika wanaona kitu kimetokea, wanaangalia kidogo, mwenye amekiona amempoteza tena. Yaani amempoteza, yani kwa sababu hajui mbele zaidi, anaachia mali malaika hata hajamuelewa. For example, breaking news, manyunyu imeingia. Sasa alafu unakuta anasema hivi, unasikia breaking news, manyunyu. Alafu inashika, wakati inashika unasikia lockdown. Wewe umeelewa kweli? Breaking news, kuna maneno amesema ndiye akamalizia lockdown. Sasa wewe huwezi ukaanza kusema kuna lockdown imeongezewa, ama huwezi ukasema ameondoa lockdown. Inabaki kuwa mimi sijaelewa huyu mtu ana maana gani. TV inasumbua. Wewe unaelewa vile TV huwa inasumbua wakati area inasumbua, mkiona hizo vipindi za mbalimbali hizo mnapenda kuona hizo. Alafu ka area kana kusumbua huko nje. Unasikia kama unataka kuuma mtu. Tena utengeneza haraka, anafanya hivi. Shikilia hapo, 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 hapo. Sasa ufunuo unakuja, malaika anataka kujifunza, unapotea. Haleluya. Ufunuo huo unapotea. Anakuwa hajafahamu, hajaelewa. Hajaelewa kinachozungumzwa pale. Sasa malaika walikuwa pale, wanaposikia neno la Bwana likanijia. Malaika yuko pale kutaka kusikia likanijia, lilisema nini neno lile. So malaika walikuwa wanachunguza haya mambo ni mambo yapi na yatatimizwa lini, yatatokea wakati gani. So malaika walitamani, waliyachungulia, walitamani hata wao wajue utimilifu wa hicho kitu kitatendeka lini. Haleluya. So hawakuwa na full revelation ya kile ambacho kitatendeka. So anasema mambo hayo malaika watamani, wanatamani kuyachungulia. Yaani wanaona kwa umbali, wanatamani kuyajua, wanatamani waone ufunuo, full revelation, lakini hawangeweza kuupata huo ufunuo kwa manabii wa Agano la Kale. Haleluya. So tuendelee kidogo, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. So mwisho wa imani Petro anasema mwisho wa imani ni wokovu. Mwisho wa imani ni wokovu wa roho zetu. Hebu nisomee hapo tena. Unaweza nisomee hapo?
Mstari wa 9 anasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Sana Kiswahili imetumia wokovu wa nini? Wa roho zetu. Na King James imetumia nafsi. Nafsi. King James imetumia nafsi, Kiingereza. Biblia yako mwenye anasoma Kiingereza inasemaje?
Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Very good. Souls ndio nafsi. So haifai kuwa roho zetu. Inafaa iwe nafsi. Our souls. So neno nafsi pale liko kwa mpangilio. Nataka unielewe vizuri kama unaandika. Hapo sio wokovu wa roho zetu. King James imetumia neno vizuri nafsi. Nafsi. Yaani nia na nafsi ndio souls. So nafsi, neno nafsi pale ndio soul, souls ama souls. Neno nafsi liko kwa mpangilio. Neno nafsi liko kwa mpangilio. Hilo neno nafsi halifai kuwa roho zetu, inafaa iwe nafsi. Nafsi ama nia zetu. So neno nafsi liko kwa mpangilio kwamba roho, nafsi na mwili. Neno nafsi pale liko kwa mpangilio kwamba roho, nafsi na mwili. So haina maana ya that spirit peke yake. Ni roho, nafsi na mwili. So mtu akikuuliza mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni roho, nafsi, mwili. Haleluya. Nafikiri tulijifunza wakati mwingine huo mpangilio, huo mtiririko vile unafaa ukae. Na kuna kitu moja nimejifunza wakati wote, nilikuwa naona ndugu Joshua akitufundisha, ndio nikajifunza hicho kitu. Wakati wote kuna maneno kwenye Biblia hufai kuweka moja litangulia ya lingine. Jaribu sana kuyaweka yafuatilie yawe kwenye huo mpangilio. Mfano, kusaliwa mara ya pili anaanza na maji ndio aenda kwa roho. Si ni kweli? Ukijaribu kuanza kwa atakayesaliwa mara ya pili kwa roho na kwa maji, utakuwa tayari umeharibu. Kwa sababu neno hilo linasomekaje? Kusaliwa mara ya pili kwa maji ambako ndiko kwa roho. So ukianza kwa roho itakuwa mtu hawezi saliwa mara ya pili kwa roho ambako ndiko kwa maji. So huo mpangilio unafaa unazingatiwa. Kuna maneno ambayo nayo huwezi ya separate, yanafaa yawe kwenye huo mpangilio. Sasa mtume anafundisha nini? Roho, nafsi, mwili. Haleluya. So huwezi anza na mwili, nafsi, roho. Ukianza na mwili, nafsi, roho, huyo ni mtu ambaye amekufa, si ni kweli? Ni mtu ambaye ako dead, amekufa. Mtu ambaye amekufa yeye hana wokovu ndani yake. Na huwezi anza na nafsi, roho na mwili. Lazima utaanza roho, nafsi, mwili. Wokovu unaanzaje? Roho, nafsi, mwili. So mtu anapoamini kinachopokea wokovu, kitu cha kwanza ni nini? Roho, alafu nafsi, alafu matokeo tutayaona kwenye mwili. Haleluya. So usiwe una separate, kuna vitu usiseparate, vinakaa tu kwa, inakaa vizuri kama iko kwenye huo mpangilio. So neno hilo nafsi liko kwenye mpangilio kwamba roho, nafsi na mwili. Nafikiri ukienda kwa Thessalonians kuna vile ambavyo Paul ameandika. So lazima kuweka katika mtiririko wake. Lazima uweke katika mtiririko wake. Lazima uweke katika mtiririko wake. Usichanganye ukaanza na nafsi na ukamalizia na roho. Anza na roho umalizia na mwili.
Ndio sababu nasikia Paulo anasema mlianza katika roho, sasa mnataka kumalizia katika mwili. So manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza habari ya wokovu huo. Aha. Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza habari ya wokovu huo. Naposema manabii kwenye muktadha, tunaona ni manabii wa Agano la Kale ama manabii wa kale. So manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza habari ya wokovu huo. Walitafuta kwa bidii. Walikuwa, unaposikia walichunguza chunguza na kutafuta tafuta, manake ilikuwa walifanya kwa bidii. Nafikiria ndugu Manzio, very good, very good. Ulifundisha vizuri wakati ulipokuwa unafundisha tangu wakati wa Yohana, ufalme wa mbinguni sio unachukuliwaje kwa nguvu, sijui na wenye nguvu anafanya nini. Alifundisha vizuri na akafundisha, tukaona kwamba manabii hawa, maana ulipokuwa unafundisha hiyo ulinukuu mpaka hii na ukaifafanua zaidi. So manabii walikuwa na kitu kinaitwa bidii. Unaposikia unachukuliwa kwa nguvu, maanake ni kwa, walikuwa na bidii ya kutaka walikuwa na ile bidii ya kuchunguza mambo hayo. Haleluya. Walikuwa na bidii. Walikuwa na bidii.